Kwa nini tunasema bila mabadiliko hakuna uchaguzi? Kwa nini? Tuanzie hapo, kwa sababu ni muhimu kujua kwa nini. Usiende kwenye jambo usilojua maana yake, usilojua sababu yake. Ukiambia wewe kwa nini unasema kusiwe na uchaguzi, kama hujui utajikanyaga kanyaga tu, utaanza kusema wahuni tu hao, wahuni hatu hawa sio jibu. Unatakiwa uwe na nini? Uwe na jibu sahihi. Kwa nini bila mabadiliko hakuna uchaguzi? Jibu rahisi na sahihi ni kwamba kwa utaratibu tulionao katika nchi hii kwa sasa, utaratibu wa kikatiba, utaratibu wa kisheria, utaratibu wa kikanuni, utaratibu wa kiserikali, kwa utaratibu tulionao sasa hivi, uchaguzi hauwezekani tena. Uchaguzi kwa maana ya uchaguzi ulio huru na wa haki hauwezekani tena. Hauwezekani tena. Kama hauwezekani tena, hauwezekani tena kwa sababu ya utaratibu tulionao. Ndio maana tunasema bila mabadiliko ya utaratibu huu hakuna uchaguzi. Hakuna uchaguzi. Sasa ndugu zangu, nataka niwape takwimu zinazoonyesha kwamba haiwezekani tena. Haiwezekani tena. Na takwimu ninazowapa unaweza hata wewe ukaziona kwenye hiyo simu yako, kwenye huyo mchina wako. Ukigoogle matokeo ya uchaguzi wa serikali za mitaa 2014, 2019, 2024 mwaka jana, utakutana na hizi takwimu ambazo nataka niwape. Takwimu za chaguzi hizi peke yake kwa miaka 10 ambayo imeishia mwaka jana Novemba 27. Kwa tuanze na za mwaka 2014, miaka 10 iliyopita. Na hizi takwimu ni takwimu za serikali, za TAMISEMI. Kwa hawawezi wakasema tumezipika. Hawawezi wakasema tumezipika. Ni takwimu za hizi ni takwimu zao. Naomba maji yangu ya kunywa. Sasa mwaka 2014, miaka 10 iliyopita, tulifanya uchaguzi. Tulifanya uchaguzi wa vijiji na mitaa. Kwenye ule uchaguzi kulikuwa kwenye vijiji, nianze na vijiji. Kulikuwa na vijiji 11,748 vilivyofanya uchaguzi. 11,748. Baada ya uchaguzi ule, nazungumzia miaka 10 iliyopita. Kwenye uchaguzi ule CCM walishinda. Walipata vijiji, wenye viti wa vijiji 9378, ambayo ilikuwa ni sawa na asilimia 79.81.
Takriban 80%. Kwa hiyo walishinda 80% ya nafasi zote za vijiji. Chadema tulikuwa wa pili. Chadema tulikuwa wa pili. Chadema ilipata wenye viti wa vijiji 1754, takriban 15% ya wenye viti wote. Kwa hiyo ukijumlisha 80% ya CCM na 15% ya Chadema, hivi vyama viwili vilikuwa na 95% ya wenye viti wote wa vijiji. 5% iliyobaki waligawana hao wengine. Sawa sawa? Tunaelewana? Lakini kumbuka hizo takwimu. Chadema ilikuwa na wenye viti 1754 kati ya 11748, 15%. Kwenye mitaa hiyo ya kwanza ilikuwa ya vijiji. Kwenye mitaa CCM kwanza kulikuwa na mitaa 3875 jumla nchi nzima. CCM walishinda tena mitaa mingi, walipata mitaa 2583 sawa na 66.66%, roughly 67% ya mitaa yote. Hii ni miaka 10 iliyopita, waheshimiwa. Sisi wa Chadema tulipata mitaa 980 kati ya hiyo mitaa 3875, sawa na 25.29% ya mitaa yote nchi nzima. Robo ya mitaa ya Tanzania ilichukuliwa na Chadema. Robo ya mitaa ya Chadema. Nazungumzia miaka 10 iliyopita. Sasa ukijumlisha kwa hiyo ya CCM na Chadema, jumla yao ilikuwa 92% ya mitaa yote nchini. 8% iliyobaki walichangia hivyo vyama vingine. Sawa sawa. Tukaenda kwenye uchaguzi wa 2019, miaka mitano baadaye. Miaka mitano baadaye. Kwenye uchaguzi ule wa 2019, CCM kulikuwa na vijiji 12,262. CCM walipata vijiji, wenye viti wa vijiji 12,260, 99.9% ya nafasi zote. Walikosa vijiji viwili tu nchi nzima. Tunaelewana? Tunaelewana? Kwenye mitaa kulikuwa na mitaa 4263. CCM ilipata mitaa yote 4263, 100%. Sawa sawa. Hiyo ni miaka mitano baada ya kuwa tumepata robo ya mitaa. Tunaelewana? Chadema ilipata ngapi 2010? Hata kutajwa haijatajwa. Haijatajwa kwamba hao wenye viti wawili walikwenda wapi. Haijulikani.
Yaani haifai hata kuandikwa na kwenye taarifa rasmi. Hiyo ni 2019. Mwaka jana sasa. Mwaka jana kulikuwa na vijiji vilivyofanya uchaguzi 12,271. Vijiji 12,271. Kati ya hivyo CCM walipata vijiji 12,150 sawa na asilimia 99 ya vijiji vyote. Chadema ilipata vijiji 97 nchi nzima, ambayo ni sawa na asilimia 0.79. Kumbuka miaka 10 iliyopita tulikuwa na 1754. Mwaka jana hatukufikisha 100, tumefikisha 97, asilimia 0.79 kutoka asilimia 15. Kwenye mitaa, kwenye uchaguzi wa mitaa mwaka jana kulikuwa na mitaa 4264. Katika hiyo mitaa CCM walipata mitaa 4213 au asilimia 99 ya mitaa yote, na sisi Chadema tulipata mitaa 36 au asilimia 0.84. Miaka 10 iliyopita tulikuwa na asilimia 25.29. Mwaka jana tulikuwa na asilimia 0.84 ya mitaa. Kitu gani kimetokea tangu mwaka 2014? Kama ukitaka kuamini maneno ya CCM ni kwamba kutoka mwaka 2014 kuja hapa tulipo, wanachama na viongozi wa Chadema wamesahau kujaza fomu, wamesahau kujaza fomu, wamesahau kuandika majina yao, wamesahau kuandika majina ya chama chao, hawajui kwamba kuna mahitaji ya muhuri kwenye fomu za uteuzi, hawajui kusoma wala kuandika, na makosa mengine ya aina hiyo. Hizo si ndio sababu ambazo tumeshindiwa uchaguzi?